Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil amali bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tatanazzalu al-barakat. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu maulana hamdan yaliqu bi jalalihi wa kamalihi wa azimi sultanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allah ta'ala birrayati albayda wal jabhati algharra wash-shari'ati as-samha bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, faya ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wal amali bima fihi ridah. Fattaqu Allah ta'ala wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu washkuruhu wa la takfuruhu wadhkuruhu wa la tansawu. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhana jalla jalalu na kumtii. Tumche Allah subhana jalla jalalu wala tusimwasi. Tumkumbuke Allah subhana jalla jalalu tusimsahau, na tumtaje Allah subhana jalla jalalu asubuhi na jioni. Ndugu zangu katika iman, fi wasati ittirabi alalam alislami, tukiwa katikati ya machafuko ya ulimwengu wa Kiislamu, baina fasadi alakhlaqi wa fasadi tibai, tukiwa baina ya kuharibika kwa tabia za wale wanaonasibishwa na Uislamu, baina alfasadi almali, tukiwa katika ufisadi katika uchumaji wa mali, tukiwa katika ufisadi fi talabi ayi madatin min mawadin dunyawi, tukiwa katika ufisadi wa kutafuta lolote katika yale yanayopatikana katika dunia. Hatta sadaqa fina qaulullahi azza wa jal, hata imekuwa ni imesadikika kwetu sisi kauli yake Allah mtukufu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kwamba umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu kwa yale wanayoyachuma mikono ya watu. Katika hali kama hii, alinsanu yabhath anil makhraj, mwanadamu anatafuta pahala pa kutokea, anatafuta njia itakayomtoa katika dhulma, anatafuta njia itakayomtoa katika batil, anatafuta njia itakayomtoa katika ufisadi. Allah subhana jalla jalalu, ilipokuwa ulimwengu upo katika hali kama hizi, miaka 1400 iliyopita aliteremsha kitabu kutoka kwake akamteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Fahawala ulaika ru'ata alghanami ila ru'ati alumam, Allah mtukufu akawabadilisha kwa kitabu hicho waliokuwa ni wachunga kondoo wakawa ni wachungaji wa umma zote zilizotokea katika ulimwengu. Aliwakuta watu wakiwa katika fasadi na nidhamu ya hali ya juu sana, fasadi ya watu kutengeneza miungu kwa vyakula na kuabudia. Aliwakuta watu wakiwa ni wenye nguvu, wakiwatumikisha watu madhalili kwa dhulma na ufisadi. Waliwakuta watu wakiwa katika nidhamu za baba kutaka kumuoa binti yake na kaka kutaka kumuoa dada yake. Amewakuta katika nidhamu za watu kunyimwa mirathi na mengineyo. Amewakuta katika nidhamu mwenye nguvu mpishi. Uislamu ukaja na hal, ukaja na solution, ukaja na utatuzi wa matatizo yale. Na kwa muda wa miaka 23 wale waliokuwa wakiishi katika nidhamu ile wakawa ni mfano wa tabia njema zilizopigwa katika ulimwengu. Hata inasemwa ya kwamba haijatokea jil, hakijatokea kizazi kilichokuwa katika usafi, tahara, zakata pamoja na usafi wa hali ya juu kama kilivyokuwa kizazi kile cha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao walilelewa na nidhamu ya kitabu alichokiteremsha Allah ambacho ni Qur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza kwa kila lilokuwa la sawa. Mwanadamu haachi mwongozo wa Allah isipokuwa anapotea. Mwanadamu haachi mwongozo wa Allah isipokuwa ataingia katika ufisadi. Mwanadamu haachi uongozi wa Allah isipokuwa ataingia katika dhulma. Mwanadamu inatakiwa akubali kwamba yeye katengenezwa na Allah subhana jalla jalalu, na baada ya kuumbwa na Allah subhana jalla jalalu akubali ya kwamba Allah kaleta maelekezo ya kumwongoza mwanadamu huyu kuelekea katika saada ya dunia na saada ya akhera. Ndugu zangu katika imani, lau kwamba leo sie tuna mwanadamu atakwenda atanunua jihazi, atanunua chombo cha elektroni, atanunua chombo cha umeme, halafu yake asifuate maelekezo ya mtengenezaji, nini kitachotokea baada ya hapo? Asimlaumu mtu ikiwa nyumba yake itaungua, asimlaumu mtu ikiwa patapatikana shoti katika nyumba yake. Wa hakadha. Na huu ni mfano katika ulimwengu. Allah subhana jalla jalalu, baada ya sheitani kumghuri sa baba yetu Sayyidina Adam, Allah akasema qulna habitu minha jamia. Allah anamwambia Sayyidina Adam, nao ni ujumbe umekuja katika Qur'ani, na kuja katika Qur'ani maana yake inataka sisi tujifunze katika ujumbe huo. Qulna habitu minha jamia, Allah anasema qulna habitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, huenda ukakujieni uongofu kutoka kwa Allah subhana jalla jalalu, na uhakika utakujieni uongofu. Teremkeni, nendeni ulimwenguni, tayari kumeandaliwa kwa ajili yenu kila kinachohitajika katika dunia kipo. Mnataka oksijeni ipo, mnataka maji yapo, mnataka mimea vipo, mnataka kila mnachotaka. Na ziada ya haya tumekupeni akili, walaqad karramna bani adam, kwamba mnaweza mkaviendeleza hivi tulivyokupeni, mkaimarisha katika ardhi, mkajenga, mkapanda, kila mtakacho mtafanya katika ulimwengu. Nendeni, tumeshakuandalieni kila kitu na tumekupeni imkania. Waallama Adama alasmaa kullaha, akampa aina zote na fununi zote za ilmu ili apate kuendelea katika maisha. Lakini pamoja na haya, ili maisha yenu yawe ni ya salama katika dunia, utakujieni uongofu kutoka kwangu. Faman tabia hudaya, yule atakayefuata muongozo kutoka kwangu, fala khawfun alaihim, hao ndio watakuwa hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Katika aya nyingine Allah subhanahu anasema fala yashqa, hawa watu hawatapata tabu, fala yadhillu wala yashqa, hawatapotea wala hawatapata tabu.
Ukimuona mwanadamu anahangaika katika maisha ya leo ni kwa sababu yuko mbali na Mola wake, yuko mbali na kitabu chake. Katika hadithi sahihi aliyopokea Imamu Rabii rahimahullah katika musnadi yake ya kwamba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba watu walikuwa wakimuuliza Mtume kuhusu mambo ya kheri. Kila mmoja auliza mambo ya kheri, auliza mambo gani atanipeleka janna, mambo gani atatuletea kadha, mie nina madeni ya Rasulullah, nataka nikidhiwe madeni yangu, mie nina shida fulani. Kila mmoja ajiulizia kheri. Asema yule sahaba, mie nikenda kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam nikawa ninamuuliza kuhusu shari. Allahu akbar. Anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia kunna fi sharrin ya Rasulullah, kabla ya kutumwa wewe tulikuwa katika shari, tulikuwa katika ulimwengu wa hovyo. Fa akramana Allahu bihadha alkhair, Allah mtukufu ametukirimu kwa khairi hii, yani Uislamu. Hal min ba'da hadha alkhairi sharrun ya Rasulullah, hivi baada ya khairi hii kuna shari itakayokuja? Mtume akasema naam, ipo shari itakayokuja. Yule sahaba akauliza, hal baada ya hiyo shari kuna kheri? Mtume akasema naam, kuna kheri itakayokuja. Wa hal min ba'da dhalika alkhairi sharrun, akasema naam, je, kuna shari itakayofuatia baada ya kheri hiyo? Mtume akasema naam, na zinakuja zama shari yake itakuwa kama usiku wa kiza. Yule sahaba akalia na akawa anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia hal min makhlasin ya Rasulullah, je, kuna namna ya sisi kutokana na shari hizo ewe mjumbe wa Allah? Maana utume ushamalizika, Qur'ani haiteremki tena, namna gani siye tutaondokana na shari hizo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia taraktu fikum shay'aini, nimekuachieni mambo mawili, lan tadhillu abadan ma tamassaktum bihima, hamtapotea milele kama mtashikamana na vitu hivyo viwili. Jambo la mwanzo akasema kitabullah, jambo la kwanza kabisa nimekuachieni kitabu cha Allah, Qur'an. Na katika hadithi ya Imam Ali karramallahu wajha, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anawaambia hii Qur'ani fihi khabaru ma qablakum, kuna habari za waliopita kabla yenu. Halafu akasema na ndani yake kuna habari zenu nyinyi. Halafu akasema na ndani yake kuna habari za wanaokuja baada yenu. Atakayeshikamana na Qur'ani Allah atamuongoa, na atakayeachana na Qur'ani Allah atamvunja. Na unavyoona leo umma ukiwa katika subati, watu wamezama katika lahu, wamezama katika miziki, wamezama katika zinaa, wamezama katika batil. Sababu yake kubwa ni kwamba watu wameacha nuru, watu wameacha Qur'ani. Wakisoma Qur'ani basi wanawasomea maiti khitma. Wakisoma Qur'ani basi anasoma kwa ajili ya wengine, wanapata sauti, na mwingine akisoma Qur'ani basi amesoma bahati mbaya, na mwingine hataki kujua maana yake, na mwingine kila mmoja kwa aghradhi, na mwingine labda mambo yake ya biashara yaende vibaya, ndo atafute walimu wa kuja kusoma dua, ndo atasoma Qur'ani siku hiyo. Lakini Qur'ani kama kitabu hidayah, kitabu ambacho ni mwongozo, Qur'ani ambayo ni kitabu ni nidhamu, kwamba mtu akasoma ili apate hidayah ndani yake, kwamba mie nataka mwongozo, Allah aniongoze kwa Qur'ani. Wachache wenye kusoma kwa gharadhi hiyo, wachache wenye kusoma Qur'ani ili afikie hidayah. Basi madamu mwanadamu kaambiwa alifun hasana, baun hasana, lamun hasana, mimun hasana, madamu kaambiwa ukisoma alifu ni wema, lamu ni wema na mimu ni wema, basi kasahau gharadhi zingine zote, malengo mengine yote kayasahau, kakamata lengo hili moja tu. Lakini haitoshi, Qur'ani imeletwa ni hidayah. Hii ni risala, ni ujumbe utokao kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Unakwenda kwa nani? Allah kamletea nani Qur'ani? Kaletea mie, kakuletea na wewe. Hajaleta kwa ajili ya fulani duna fulani, kwa Kwamba kaletewa fulani asiyekuwa fulani, yule pale anaitwa maalimu, yule pale anaitwa ustazi, yule pale mnamwita shehe, yule pale mnamwita nani, basi hiyo Qur'ani ndio kwa ajili yake. La, Mungu hajasema hii Qur'ani kwa ajili ya wote, kila mmoja, mkubwa, mdogo, kijana, mzee, mwanamke, mwanamme, tajiri, maskini, yoyote awaye, Qur'ani yake na ni ujumbe wa Mola wake kwake, atakiwa aijue ni ujumbe wa Mola wake. Haya, mtu akiletewa barua leo hii na ikawa hajui yaliyoandikwa ndani yake, hatafanya jitihada za kwenda kumtafuta mtu wa kumjulisha? Atafanya jitihada. Ikiwa hii ni barua inatoka kwa kiumbe kwenda kwa kiumbe, vipi mtu analetewa barua kutoka kwa Allah mtukufu na ndani yake kuna hidaya, kuna uongofu, ndani yake kuna nur, ndani yake kuna rahma, ndani yake kuna shifaa, ponyo, ndani yake kuna baraka, ndani yake kuna dhamani ya furaha ya milele, ndani yake kuna nidhamu, ndani yake kuna kila kheri. Vipi mwanadamu hafanyi jitihada ya kutaka kujua ujumbe wa Mola wake? Vipi mwanadamu hafanyi jitihada ya kutaka kufikia malengo alioletewa katika maisha haya? Ajaban, wallahi hadha huwa alajab. Ukisikia ajabu ndo hii ajabu, na hakuna ajabu kubwa kama hii. Na haya yametajwa, Allah subhanahu jalla jalalu ametaja ya kwamba siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mashtaka atakayopeleka kwa Allah mtukufu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wameihama Qur'an, kwamba watu wameihama Qur'ani. Anaenda kutafuta uongofu kwenye kila kitu, anaenda kutafuta uongofu kwa kila mmoja, lakini hakuna anayeltafiti katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu. Atamsikia fulani ujumbe wa WhatsApp fulani na ujumbe na shehe fulani na mwalimu fulani na mtu fulani. Rudi kwanza kwenye Qur'ani, hiyo ndo mamba, ile ndiyo asli. Leo unaona watu wanataraza, wanagombana, wanapigana, wanauana, sawa, ikiwa ni kwa kimadhehebu, ikiwa ni kwa nini, ikiwa ni kwa nini. Vurugu zote leo unazoziona baina ya Waislamu, sababu yake kubwa ni kwamba watu wameihama nini? Qur'ani. Sawa, ikiwa wanabishana kiitikadi, kifiki na mengineyo, yaleti kwamba wangelirejea kwanza katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, wakatazama nini alichowataka Mola wao wafanye, wakatazama ni kipi ambacho wanatakiwa wafanye, basi wangelikuta shifaa, wangelikuta hali, wangelikuta utatuzi wa kila matatizo ambayo tunaelekea katika Qur'an, katika maisha haya ya dunia. Ndugu zangu katika imani, hii ni dawa, huu ni ulinganio kwa nafsi zetu na kwa wote, kwamba sote tujitahidi kurejea kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu. Asiyejua kusoma afanye hima ya kusoma, akiwa ni umri mkubwa au umri mdogo. Asikae anasoma tu yes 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 na mengine hayajui. Arudi kwanza kwenye Qur'ani, asome Qur'ani, ajue Qur'ani, afanye kazi lakini ajue mwisho wa kazi asome na Qur'ani. Afanye biashara, afanye biashara lakini atenge muda kwa ajili ya Qur'ani. Fedheha, aibu, Muislamu wiki nzima hajasoma Qur'ani, na akisoma bahati mbaya katika sala, lakini vitu vingine vyote kavitengea muda. Katenga muda kwa ajili ya biashara, katenga muda kwa ajili ya mkewe, katenga muda kwa ajili ya mipira, katenga muda kusikia miziki, katenga muda, lakini hajatenga muda wa kusoma Qur'ani. Mwenye akili katika wao ndio imeishia kuwekwa tu katika redio, wala hata haisikilizi kama ataiweka. Ndugu zangu, turudi katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, tukatafute hulul, tukatafute ma solutions za matatizo yetu yote katika Qur'ani. Na Allah subhanahu jalla jalalu hakuacha jambo katika kitabu chake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Anasema Allah mtukufu, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Sema Allah mtukufu, atakayepuuzia Qur'ani basi atapewa maisha ya dhiki katika dunia na siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa ni kipofu. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hadithun sahihun rawahu Rabii fi musnadihi Rafi', hadithi sahihi kaipokea Imam Rabii katika musnadi yake, watu watatu kumfikia Mtume. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man taallama alqur'ana, man hafidha alqur'ana thumma nasiyahu hushira yawma alqiyamati ajdham, atakayejifundisha Qur'ani kisha akaiwacha ikawa haifanyi umuhimu, haifanyi kazi, hana taimu nayo, siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa ni maqtu'un min kulli alkhair, atakuwa afufuliwa hali ya kuwa amekatikiwa na kila kheri. Kila kheri aliyoifanya itakuwa imekatika, haitamnufaisha kitu siku ya Kiyama. Allah mtukufu atujalie kuwa miongoni mwa wenye kufanya umuhimu na Qur'ani. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allah bisalati wassalami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa 'anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin. Allahumma ansurna wa la tansur alayna. Allahumma a'inna wa la tu'in alayna. Allahumma hdina wa hdi bina ila siratika siratin mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana ighfir lana wa limashaikhina muallimina asatidhatina wa liman lahum alhuquq alayna walmuhsinina ilayna wa liman awsana kadhalika bid-du'a ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.